Leo tena Mungu analo la kutuambia, na naamini maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Kwa neema ya Mungu nitakuwa nakuletea ujumbe wenye kichwa kufuta tamko liletalo mateso. Kufuta tamko liletalo mateso. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, watu wengi wameendelea kuona kushindwa, wameendelea kuona kulia, wameendelea kuona kuzuilika, wameendelea kuona kutofanikiwa, na wameendelea kujiuliza tena na tena ni kwa nini haya yanatokea kwenye maisha yao. Ninapenda uelewe mtu wa Mungu, yapo mengi yanayosababisha watu wapitie kushindwa na mateso hayo, lakini moja jambo, na kwa bahati mbaya sana halijafahamika na wengi, ni tamko liletalo mateso. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, liko tamko likiachiliwa kwenye maisha yako, lile tamko moja kwa moja litaanza kualika mateso fulani kwenye maisha yako. Na ukweli ni kwamba mateso yataendelea kuingia kwenye maisha yako mpaka kwanza lile tamko au yale matamko yanayoalika mateso yaharibiwe kwenye maisha yako. Na ndio maana leo ninakujia pale ulipo na ujumbe wenye kichwa kulifuta au kuliharibu tamko linaloleta mateso kwenye maisha yako. Tukaangalie kwa haraka haraka nini maana ya tamko liletalo mateso, au kwa lugha nyingine tamko liletalo mateso ni nini? Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, unaweza ukatafsiri kwa namna nyingi sana tamko liletalo mateso ni kitu gani, lakini kwa tafsiri chache ni kama ifuatavyo. Moja, ninapenda uelewe tamko liletalo mateso ni sauti iliyoachiliwa iliyobeba nguvu ya kusababisha jema fulani lisitokee kwenye maisha ya mtu. Tamko liletalo mateso ni sauti iliyoachiliwa, imetamkwa, na sauti iliyoachiliwa imebeba nguvu ndani yake ya kuzuia jema fulani, baraka fulani isionekane kwenye maisha ya mtu. Unaposoma na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Eliya nabii akatamka, hakutakuwako umande wala mvua miaka hii isipokuwa kwa neno langu. Maandiko yanasema wakati watu wa Yerusalemu wameamua kwenda kwenye njia zao kinyume na mapenzi ya Mungu, na wakati ule nabii anayeelea maisha yao ya kiroho ni Eliya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, Eliya akaenda kujihudhurisha mbele ya mfalme aliyetawala wakati ule. Mfalme jina lake alikuwa akiitwa Ahabu, na Eliya akaachilia tamko akasema, hakutakuwako mvua wala umande kwa miaka mitatu na nusu. Na ninapenda uelewe, baada ya tamko lile mvua ilinyamaza kule Yerusalemu, mvua ilinyamaza kwa miaka mitatu kule Israeli. Ni nini kilichonyamazisha mvua na umande na watu wakateseka? Ukame ukawaua wengi, wengi wakafa kwa njaa. Lakini mateso haya yamesababishwa na nini? Napenda uelewe, mateso haya yamesababishwa na tamko lililoachiliwa na Eliya. Mtu wa Mungu, napenda uelewe, kuna baraka uzione kwenye maisha yako. Umeendelea kungoja, umeendelea kutia bidii, lakini huzioni hizo baraka kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa kuna tamko limetamkwa na mtu fulani wakati fulani, na hilo tamko linapinga baraka, linapinga jema hilo kuingia kwenye maisha yako. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tamko lolote lililotamkwa na yeyote linalozuia mema na baraka kwenye maisha yako, ninalifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maana ya pili ya tamko liletalo mateso, maana ya pili ya tamko liletalo mateso, tamko liletalo mateso ni sauti iliyoachiliwa, iliyobeba nguvu ya kusababisha laana fulani kwenye maisha ya mtu au kitu. Tamko liletalo mateso, maana yake ya pili ni sauti imeachiliwa, imetamkwa, na ile sauti imebeba nguvu ya laana, imebeba nguvu ya kusababisha laana fulani kwenye maisha ya mtu au maisha ya kitu. Maandiko yanasoma kwenye kitabu cha Yoshua sura yake ni ya 6 mstari 26. Yoshua akasema, Yoshua akatamka, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji wa Yeriko. Na ninapenda uelewe, kila aliyejaribu kujenga Yeriko hakufanikiwa. Watu walitamani bonde la Yeriko, walitamani kujenga na kuishi Yeriko, lakini kuna tamko liliachiliwa na Yoshua kwamba alaaniwe yoyote atakayeinuka na akatafuta au akajaribu kujenga mji tena, laana iongee juu ya maisha yake. Ninapenda uelewe, walikuwepo waliotamani kujenga Yeriko, hawakufanikiwa, hawakuona kufikisha mipango na malengo yao ya kujenga mji ule mwisho. Laana ilitenda kazi juu ya maisha yao, lakini hii laana ninapenda uelewe, ilitenda kazi juu ya yeyote na ilitenda kazi juu ya mji wa Yeriko, lakini chanzo chake ni tamko la mateso lililotamkwa na Yoshua. Kuna laana inatenda kazi kwenye maisha yako, kuna laana inatenda kazi kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, lakini napenda uelewe chanzo cha hii laana ni tamko la mateso. Yuko mwanamke fulani, yuko mwanaume fulani aliyetamka kitu fulani, na kile alichotamka kimeleteza laana kwenye maisha yako. Na ukweli ni kwamba ili laana inyamaze kwenye maisha yako, ni lazima kwanza lile tamko lifutwe juu yako na juu ya hivyo unavyovimiliki. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tamko lolote linaloachilia laana juu ya maisha yako, linaloachilia laana juu ya watoto wako, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namba tatu, nini maana ya tamko liletalo mateso? Ninakufundisha kuharibu tamko liletalo mateso au kulifuta tamko liletalo mateso. Nini maana ya tamko liletalo mateso? Namba tatu, tamko liletalo mateso ni sauti iliyoachiliwa iliyobeba nguvu ya kusababisha kifo juu ya mtu au kitu. Watu hawaelewi kwa nini baraka zao zinakufa, kwa nini kibali chako kinakufa, hawaelewi kwa nini mema yao yanakufa. Lakini pia watu hawaelewi kwa nini watu wanazikwa, wanaondoka duniani kabla wakati wao. Yapo mengi yanayosababisha hayo, lakini moja jambo linalosababisha ni tamko liletalo mateso. Lipo tamko likitamkwa kwenye maisha yako litasababisha kifo juu yako, kifo juu ya watoto wako, juu ya ndugu zako, litasababisha kifo juu ya lolote la baraka kwenye maisha yako, kwa sababu tamko liletalo mateso ni tamko ambalo likiachiliwa lina nguvu, limebeba nguvu ya kifo, nguvu ya mauti kwenye maisha ya watu. Maandiko yanasoma kwenye kitabu cha Yoshua mstari wa 26, lakini kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34, Yoshua 6:26, maandiko yanasema Yoshua akasema, yoyote atakayeinuka na kujenga tena Yeriko ataweka msingi wa Yeriko kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, tena atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake wa kiume aliye mdogo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34, katika siku zake Hieli Mbetheli akainuka ili kujenga mji wa Yeriko, akatia msingi wake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuinua malango ya mji ule kwa kufiwa na mtoto wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno alilolitamka Yoshua. Ninapenda mtu wa Jehova uelewe, maandiko yanasema Yoshua alitamka, yoyote atakayeinuka na kujenga Yeriko atafiwa na mtoto wa kwanza, atafiwa na mtoto wa pili. Maandiko yanatuonyesha katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni 16 mstari wa 34, aliinuka ndugu anaitwa Hieli na ni Mbetheli huyo ndugu, akalipenda bonde la Yeriko, akaamua kujenga pale Yeriko. Maandiko anasema akafiwa na mtoto wake mkubwa, lakini baadaye akafiwa na mtoto wake mdogo, sawa sawa na kile alichokitamka Yoshua. Ninapenda mtu wa Jehova uelewe, tamko liletalo mateso ni tamko ambalo limebeba nguvu, ni sauti iliyoachiliwa na imebeba nguvu ya kuua watu na vitu kwenye maisha ya watu. Inawezekana mema yako yameendelea kufa, kila ulipoanza yalikufa. Inawezekana kabisa ni kwa sababu ya tamko. Yupo aliyetamka tamko liletalo mateso, na ile tamko ndio linaloua mema yako, ndio linaloua baraka yako. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, ninaliharibu tamko hilo, na sasa ukaone kufanikiwa. Namba 4, tamko liletalo mateso ni sauti iliyoachiliwa iliyobeba nguvu inayosababisha mtu kushindwa. Kuna wakati unaona unajaribu kufanya mambo fulani ya baraka kwenye maisha yako, unatamani kufikia malengo yako, lakini umeendelea kushindwa na kushindwa. Inawezekana kabisa lipo tamko limeachiliwa juu ya maisha yako, na ile tamko ndio linalosababisha uone kushindwa kuyafikia mema na hizo baraka. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Mimi nitasoma mistari michache kwa ajili ya muda. Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako jambo hili, lakini hautakula hicho chakula. Na watu wakamkanyaga yule akida pale mlangoni, naye akafa kama alivyotamka yule mtu wa Mungu. Maandiko anasema kule Shami kukatokea njaa kali, na wakati watu wanateseka kwa njaa, watu wanakufa kwa njaa, mfalme alitumia mkono wa akida wake, mlinzi wake mmoja, kumwita Elisha. Na Elisha alipoingizwa kwenye jumba la mfalme, Elisha alibariki na alitabiri akisema, kesho majira kama haya chakula kizuri sana kitauzwa kwa bei rahisi sana kwenye mlango au geti la mji. Yule akida wa mfalme aliyekuwa pembeni akamjibu mtu wa Mungu akisema, hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni, haiwezekani chakula na ukame huu kikauzwa kwa bei ndogo namna hiyo. Maandiko yanasema Elisha akaachilia tamko akasema, wewe utaliona jambo hilo, utaona chakula kikipatikana, lakini hautakula chakula hicho. Maana yake nini? Elisha aliachilia tamko liletalo mateso. Na maandiko yanasema wakati kwenye lile geti la mji chakula kimeanza kugaiwa, watu wananunua kwa bei rahisi sana. Huyu akida na yeye alijaribu kujipatia chakula. Maandiko yanasema watu wakamkanyaga akafa. Manake alishindwa kuifikia hiyo baraka, alishindwa kulipata hilo jema la kupata chakula kwa ajili yake na familia yake. Lakini nini kilichompinga? Ni tamko liletalo mateso lililoachiliwa na Elisha. Yuko aliyetamka kitu fulani, yuko aliyetamka tamko liletalo mateso, na ndio maana unajaribu kuifikia baraka fulani, lakini huoni ukifikia hiyo baraka. Kinachokupinga na kukuzuia ni hilo tamko liletalo mateso. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, ninafuta tamko lolote, ninaharibu tamko lolote lililoachiliwa juu ya maisha yako na nyumba yako linalosababisha ushindwe kufikia mema na baraka ulizokusudiwa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namba 5, nini maana ya tamko liletalo mateso? Tamko liletalo mateso ni sauti iliyoachiliwa Ni sauti iliyoachiliwa, na sauti hii inasababisha, imebeba nguvu ya kusababisha mtu kuachwa. Kuna wakati kwenye maisha yako utaona ukiachwa na watu wa baraka, utaona ukiachwa na vitu vya baraka. Wale watu wa baraka walioachiliwa na Mungu kwenye maisha yako, utaona wakiacha maisha yako, wakienda mbali na wewe. Lakini napenda uelewe chanzo chake ni tamko. Yuko aliyeona watu wa baraka waliozunguka maisha yako, yupo aliyeona baraka zilivyozunguka maisha yako, na ameachilia tamko la mateso linalosababisha uachwe na baraka, uachwe na watu wa baraka. Wanawake na wanaume wa baraka wanaenda mbali na wewe tena, hawayaangalii maisha yako tena kama pale kwanza. Lakini kinachotawanya, kinachosababisha wakuache ni tamko fulani lililotamkwa na mtu fulani. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, hilo tamko lililoachiliwa juu ya maisha yako, lililoachiliwa juu ya watoto wako, na linasababisha mwachwe na watu wa baraka na vitu vya baraka, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale watu wa baraka waliokuacha sasa warejee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa haraka haraka, mtu wa Mungu, ngoja nikuonyeshe mambo ya muhimu ili kulifuta tamko liletalo mateso. Ninakufundisha kwa habari ya kufuta au kuharibu tamko liletalo mateso kwenye maisha yako. Kwa haraka haraka ninakufundisha mambo ya muhimu unayotakiwa kuyafahamu na kuyafanya ili uweze kulifuta tamko liletalo mateso. Jambo la kwanza, ili uweze kufuta tamko liletalo mateso, jambo la kwanza, hakikisha wewe mwenyewe hauna jambo la ufalme wa giza. Kwa nini matamko ya mateso yanaachiliwa kwenye maisha ya watu na yale mateso yanatokea? Na kwa nini hata watu wakijaribu kuyafuta yale matamko hawaoni matamko haya yakifutika au kuharibika kwenye maisha yao, ili sasa waone kuingia baraka? Ni kwa sababu watu wengi wao wenyewe wana mambo ya ufalme wa giza. Elewa tamko la mateso linaloyatesa maisha yako, ili uweze kulifuta tamko hilo, ni lazima wewe mwenyewe ukubali kuachana na lolote la giza linaloendelea kwenye maisha yako. Kuna vitu vya ufalme wa giza unavyo, tabia fulani zinazotukuza ufalme wa giza, tabia zilizo kinyume na ufalme wa mbinguni, matendo fulani ulionayo, mienendo fulani ulionayo ya ufalme wa giza. Ukishakuwa na vitu vya namna hii, ninapenda uelewe, hauna uwezo wa kufuta tamko liletalo mateso. Na ndio maana kwa wingi wa huruma na rehema za Mungu, ninaomba Mungu asamehe na kurehemu kwa lolote la giza linaloendelea kwenye maisha yako. Mungu anasema yeye ni Mungu mwingi wa rehema na ana rehema elfu kwa ajili yake mwenyewe. Anasema tukienda kwake kwa mioyo ya toba, atasikia, atasamehe na atasahau. Basi Mungu akurehemu, uachane na haya mambo ya giza ili sasa uweze kuyashinda matamko yanayoleta mateso kwenye maisha yako. Jambo la pili, ili uweze kuharibu matamko yaletayo mateso yanayoachiliwa kwenye maisha yako, jambo la pili, hakikisha Mungu yuko upande wako. Yaani wakati wote unaposimama na kuyafuta matamko yaletayo mateso, hakikisha Mungu yupo upande wako. Ni wanawake na wanaume ambao Mungu yuko upande wao ndio wenye uwezo wa kuyafuta matamko yanayoleta mateso kwenye maisha yao. Mungu akishaenda mbali na wewe, ukisharuhusu Mungu akae mbali na wewe, hauna uwezo wa kuyafuta matamko yaletayo mateso. Hivyo jambo la pili, hakikisha Mungu yuko upande wako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari wa 31. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nini au nani aliye atakuwa kinyume chetu? Manake akiwa Mungu atakuwa upande wetu, matamko ya mateso Hayawezi kusimama pale tutakapo anza kuyaharibu na kuyafuta. Hivyo hakikisha jambo la pili, wapo Mungu wa Mungu yuko upande wako, na ndipo utaona ukifanikiwa kuyafuta matamko yanayoleta mateso kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu na la mwisho, ili uweze kufuta matamko yaletayo mateso, jambo la tatu na la mwisho, hakikisha hauna mashaka kila unapotamka tamko la mateso kufutika. Hakikisha hauna mashaka. Watu wengi wanapoinuka na kutamka matamko ya mateso kufutika, yale matamko huwa hayafutiki, kwa sababu yeye anayeomba kuyafuta matamko ya mateso ana mashaka ndani ya moyo wake. Hakikisha hauna mashaka. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Marko 11 mstari wa 23, amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka ndani yake, amini tu aliyoyasema yatatokea, basi aliyoyasema yatatokea. Yesu anasema yoyote atakayetamka mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, lakini asione shaka ndani yake. Na wewe utakapokuwa unatamka matamko mateso kuharibika, matamko ya mateso kufutika, hakikisha hauna mashaka ndani yako, na utaona yale matamko ya mateso yakifutika, na sasa utaona kuinuka na kubarikiwa. Mtu wa Mungu, nilikuwa nikisema na wewe sehemu ya pili ya ujumbe, kuharibu au kufuta matamko yaletayo mateso. Nimezungumza vitu vingi na wewe, nakuomba ili yale matamko yaletayo mateso yanyamaze juu ya maisha yako. Kwa dakika chache nitaomba na wewe, nikiamini tayari unayo maarifa, utaendelea kuomba na utaona matamko yakifutika juu yako, na sasa baraka zitaingia kwenye maisha yako. Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa huyu aliyekuwa akinitazama. Asai Jehova, tamko lolote lililotamkwa na yeyote wakati wowote linalozuia mema na baraka kwenye maisha yake na kumweka yeye na familia yake kwenye mateso na mihangaiko mingi, matamko hayo Mungu ninayafuta juu ya maisha ya huyo, ninayafuta juu ya familia yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninambariki mtu huyu wa Jehova nikisema sasa akaone kubarikiwa, akaone kufikia mipango mema na baraka ulizomkusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu wangu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine kwenye kipindi cha Kona ya Maarifa. Mungu akutunze na akuweke salama.